يقول: ما حكم صلاة التراويح وصلاة التهجد، وما هو وقت صلاة التهجد، وكم عدد ركعاتها، وهل يجوز لمن صلى الوتر بعد الانتهاء من التراويح أن يصلي التهجد أم لا؟ وهل لابد من اتصال صلاة التراويح بصلاة العشاء بأن تكون بعدها مباشرة، أم أنه يجوز لو اتفق الجماعة على تأخيرها بعد صلاة العشاء ثم تفرقوا وتجمعوا مرة أخرى لصلاة التراويح، أم أن ذلك لا يجوز؟
أما صلاة التراويح فإنها سنة مؤكدة، وفعلها بعد صلاة العشاء وراتبتها مباشرة، هذا هو الذي عليه عمل المسلمين.
نعم.
أما تأخيرها كما يقول السائل، تأخيرها إلى وقت آخر ثم يأتون إلى المسجد ويصلون التراويح، فهذا خلاف ما كان عليه العمل، والفقهاء يذكرون أنها تفعل بعد صلاة العشاء وراتبتها، فلو أنهم أخروها لا نقول إن هذا محرم، ولكنه خلاف ما كان عليه العمل، وهي تفعل أول الليل، هذا هو الذي عليه العمل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، masala tulizungumzia kwa uwazi na alikuwa tushazungumza kabla hapo, lakini akatoka maneno na majibu ambayo ilikuwa si sahihi na maneno ya wanachuoni akatafsiriwa sivyo. Nikakusudia kubainisha haki na hakuna chengine chochote, na akazungumza kwa lugha ya utaratibu na upole, na mpaka sasa nitaendelea kuzungumza kwa utaratibu na upole. Na nikasema tena, nikawaambia watu ili kuhifadhi heshima ya huyu jaribu kumrekebisha na kumrudisha kwenye usawa, nikazungumza na nikawaambia ni mwalimu wangu, na bado nawaambia ni mwalimu wangu, huyu ni mwalimu wangu. Lakini pamoja na hivyo haina maana kwamba mwalimu akikosea haambiwi. Huambiwa kwa lugha mzuri za utaratibu, hakosewi heshima mwalimu. Lakini pia ikaja kule kusema vile kaambiwa ni ukosefu wa heshima. Allahul musta'an. Almuhim, katika tulizungumzia masala ya Ramadhan na qiyamul layl ama tarawih na qiyamul layl, nikasema ni swala moja lakini bainahuma umumun wa khusus. Nasema maneno yangu vizuri, kuna tofauti ya baina qiyamul layl na tarawih, japokuwa tarawih yaingia kwenye nini? Kwenye qiyamul layl. Hilo nadhani liko wazi, na nikataja baadhi ya furuq. Kuna tofauti ya tarawih. Tarawih yaswaliwa ni sunna kuswaliwa misikitini jamaa, lakini kando na hiyo swala nyingine ya qiyamul layl haiswaliwi misikitini jamaa. Nikataja baadhi ya furuq kwamba salatu tarawih yaanza baada salati al-isha, qiyamul layl yaanza baada salati al-maghrib. Nikataja mfano wa hizo ili kukufahamisha na kufahamisha ambaye hajafahamu. Tarawih ni qiyamul layl, lakini sio kila qiyamul layl ni tarawih. Qiyamu ile ikiswaliwa wakati wa Ramadhan ni tarawih na ni qiyamul layl, lakini qiyamu ile ikiswaliwa nje ya Ramadhan haiitwi nini? Tarawih. Sasa hapa maneno yakawa wazi kabisa, lakini Allah amuhifadhi, akaja akaganda kwenye kauli ile ile Ibn Baz, akaganda kabisa kwenye kauli Ibn Baz, akarejelea tena ile swali, sina haja ya kulirejelea tena, audio zangu za nyuma nadhani zatosha. Akarejelea alipoulizwa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi tofauti ya salatu tahajjud na salatu tarawih na qiyamul layl, akasema ni swala moja. Kisha Ibn Baz akasema na tarawih tutlaqu inda alulamai ala qiyamin fi Ramadan, akasema kwa maulama ya ina maana ya kisimamo ambacho chafanywa katika mwezi wa Ramadhan. Sasa angalia, angepiga mstari tu haya maneno, ni kisimamo ambacho chasimamwa Ramadhan. Sasa akachukua hapa inda ulamai kwamba hii ni istilahi tu ya wanachuoni, haikuwa wakati wa Mtume wala wa masahaba. Sasa akafanya hivyo sawa, tanazulan ma'al khasm, Tarawih hili neno halikuwa wakati wa Mtume, halikuwa wakati wa masahaba, lakini hii swala inayokusudiwa kwa jina hili ilikuwa wakati wa Mtume na masahaba ama haikuwa? Sasa wewe umetoa jina, yani yatafanya iham ya kuwatolea watu kwamba hii swala haikuwa wakati wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi sitarefusha sana leo, nitajibu tu zile nukta muhimu, sina haja ya kurejelea maneno yake yote. Ametaja kauli hiyo Ibn Baz kutaka kuthibitishia watu kwamba tarawih ni nini na qiyamul layl ni moja tu, hakuna tofauti kabisa. Yani maneno yake yanaonyesha ishara hakuna tofauti kabisa. Sasa mimi nikasema ukisoma maneno ya ulama yataka ufahamu maneno yao kama vile wanavyokusudia. Usisome maneno ya ulama kisha ukafahamu vile unavyotaka wewe. Hii ni hatari sana, ni hatari. Ili kumthibitishia hilo kwamba Sheikh Ibn Baz mwenyewe pia yajua hiyo tofauti, lakini sasa wewe lazima uelewe maneno ya mwanachuoni, usichukue kauli hii ukambandikia kwamba ndio hivi, alafu maneno yake ukaja ukayagonganisha. Angalia, mimi nitataja hili swali aliloulizwa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, muone utofauti aliotofautisha baina ya tarawih na qiyamul layl. Aliulizwa swali kwenye majmuu, limetajwa kwenye majmuu fatawa, alikuwa ni barnamij ya fatwa shekhe, akaulizwa hadhihi risalatun wasalat ila barnamij min as-sa'il Nasir Muhammad Abu Talib Bushairi. Swali limeulizwa na Nasir Muhammad Abu Talib Bushairi, jazahu Allahu khairan. Huwa aliuliza yasema yasalu an salati al-isha wa tarawih, yuuliza swala isha na nini na tarawih. Yaqul, hifadhi nukta kwamba nilisema qiyamul layl yaanza baada nini? Baada al-maghrib, lakini tarawih yaanza baada al-isha. Nikataja na hadithi ya Anas, nikataja na kauli ya Qatada, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, hii imeteremka baina al-maghrib wal-isha. Aulizwa akasema yasalu an salati at-tarawih wa salati al-isha, hadara li salati al-isha, amehudhuria swala ya nini? Ya isha. Wawajada an-nasa yusallun, akapata watu waswali. Fadakhala ma'ahum, akaingia naye kwenye ile swala. Thumma tabayyana annahum yusalluna tarawih, kisha ikabainika kwamba hawa watu walikuwa waswali nini? Tarawih. Fa akmala ma'ahum, alipojua kwamba kumbe hii ni tarawih si nini? Si isha, akaendelea na ile swala nini? Tarawih mpaka akakamilisha. Thumma salla al-isha, kisha baada ya swala tarawih akaswali salatu nini? Salatu al-isha. Hal tajuzu al-isha ba'da at-tarawih? Je, yajuzu swala ya isha kabla ya tarawih? Wa hal tajuzu at-tarawih qabla al-isha? Na je, yajuzu kuswali tarawih kabla ya isha? Sasa hapa ndio utajua maneno ya wanachuoni watofautisha kivipi. Akasema ala kulli hal as-sunna, asema as-sunna at-tarawih ba'da al-isha, tarawih ni baada nini? Ya al-isha. Qiyamu Ramadan ba'da al-isha, yani akakutafsiria maana tarawih, qiyamu Ramadan ni baada al-isha. Kwa hiyo kama hutaki mustalah tarawih, sawa, tubaki hapa tu qiyamu Ramadan. Kwa hiyo kuna tofauti ya qiyamu Ramadan na qiyamu fi ghairi Ramadan. Kwa hiyo akasema qiyamu Ramadan ba'da al-isha, lakini hadhihi nafila, yani ile swala yake. Kisha akabainisha Sheikh asema salatuhu ma'ahum qabla salati al-isha tu'tabaru nafila, ile swala aliyoswali kabla ya kuswali salatu al-isha aliyoswali pamoja na jamaa ambao wako pamoja waswali, yeye kwake ni nini? Ni nafila. Sasa hapa utafahamu hii nafila aliyoswali ni qiyamul layl ama si qiyamul layl. Ameswali wakati gani? Usiku. Ni qiyamul layl ama si qiyamul layl? Ni qiyamul layl. Lakini je, yaweza kuingia kwenye tarawih? Haingii, kwa sababu ameswali kabla salati al-isha. Kwa hiyo hapa ukifahamu hivi ndio utaelewa maneno ya wanachuoni wakizungumza wazungumza vipi. Sasa akasema hii ni nafila, tu'tabaru nafila baina al-isha'ain, hii yazingatiwa ni nafila zinazosaliwa baina al-isha'ain, yani al-maghribi wal-isha. Na tukasema Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wengine waona ni qiyamul layl, lakini hii ambayo iko baina al-maghrib wal isha. Tayib, fi haqqihi baina al-isha'in, asema kwa haki ya yeye yule aliyeswali na watu, kwake ile ni nafila, lakini kwa wengine ni nini? Ni qiyamu Ramadhan, lakini zote ni nini? Ni qiyamul layl. Mfahamu maneno yako wazi kabisa. Kwa huyu ni nafila, lakini haiingii kwenye tarawih, ni qiyamul layl. Kisha akasema, sikiza maneno amalizia Sheikh asema, wassalatu baina al-isha'ain jaiza, na kuswali baina al-isha'ain, yani maghrib na isha, kabla hujaswali isha waweza ukaswali nini? Sunna, waweza ukaswali qiyamul layl qabla al-isha. Kuswali baina al-isha'ain jaiza, lakin harfu istidrak, laysat hiya al-qiyam al-ma'ruf. Kiswali kabla salatu al-isha sio kisimamo maarufu. Mtu anaweza akasema labda hajaeleweka, akasema yeye mwenyewe Sheikh qiyamu Ramadhan, yani hicho sicho kile kisimamo ambacho chasimamiwa nini Ramadhan, yani salatu tarawih. Qiyamu Ramadhan, Sheikh akasema qiyamu Ramadhan yakunu ba'da al-isha, kisimamo cha Ramadhani chawa baada al-isha. Kwa hiyo kisimamo ambacho si cha Ramadhani mtu aweza kuswali kabla al-isha na yupata ajri ya kuswali qiyam. Kwa shekhe huyu mimi nimeleta yako maneno mingi ya maulama mutaqaddimun, lakini mimi nimeleta maneno ya Sheikh Ibn Baz kumthibitishia kwamba hivyo ulivyofahamu sivyo. Sheikh Ibn Baz hajakusudia hivyo. Sasa ukisoma maneno ya maulama jitahidi uyafahamu vile walivyokusudia, na ukisoma maneno ya maulama usiweke yani ishkali yaja kwamba mtu ashaitakidi jambo sasa yuatafuta dalili za kutetea kile anachoitakidi. Sasa utatafuta popote, ukipata hapo utashika, ukiona la fanana lako utashika. Sasa si sahihi. Nasallallahu salama wal afia. Na ziko furuq nyingine nyingi nimezinukuu, lakini sitazitaja kwa ajili ya muda, lakini furuq nyingi na aqwal za maulama mutaqaddimin nimenukuu maneno ya kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maneno ya maulama wingi, lakini tu nitataja moja tu. Hii hadithi, man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Je, hii fadla iko kwenye kisimamo cha Ramadhani peke yake ama kisimamo cha nje ya Ramadhani? Tafahamiana. Ukisema hii fadla iko kwenye kisimamo cha Ramadhani peke yake, umefarikisha kuonesha kisimamo cha Ramadhani kina fadla tofauti na kisimamo ambacho si cha Ramadhani. Na Al-Khatib Ash-Shirbini Shafi'i al-madhhab asema, Al-Khatib Ash-Shirbini, ittafaqa al-ulama ala anna salat at-tarawih hiya al-murada bil hadith al-madhkur. Salat tarawih ndio inayokusudiwa kwa itifaqi ya nani? Ya wanachuoni. Kwa hiyo man qama ramadhana, hizi ni katika hadithi ambazo ulama wakitaja kuonesha tofauti ya kisimamo cha Ramadhan na kisimamo ambacho kiko nje ya Ramadhan. Kwa mtu akijaribu kugandisha kwamba qiyamul layl ni ile ile moja na tarawih, basi ataharibu, na kama ilivyoharibiwa. Na la ajabu nimezungumza hayo, lakini bado mtu akaja tena kuharibu. Tayib, kwa hiyo akagandisha kwamba salatu tarawih na salatu na qiyamul layl na tahajjud ni moja moja kwa moja. Kwa hiyo kisha akasema, lakini huu kijana aja na mambo ya ajabu, yatafuta jibu mambo ambayo hakuna kabisa. Mambo ambayo hakuna kabisa ni gani? Ni kwamba mimi nimesema ukitaka kunithibitishia hiyo takhsis, hapa ni stop kidogo alafu nirudi tena. Mimi nilizungumza kwenye maneno yangu yote nyuma, mtu aweza kuyarudia akasikiza. Sikusema mtu akiswali mwisho usiku yuapata dhambi, sikusema kabisa hilo neno. Sikusema kwamba Ramadhan mtu akiswali usiku yuapata nini? Yuapata dhambi. Yeye akataja fatwa nyingine Ibn Baz kwamba mwanamke aliuliza, je, tarawih inaweza kuchelewesha? Akamwambia ndio, waweza kuchelewesha. Sasa nani aliyekataa mpaka unilete hii? Mimi sijasema maneno hayo kwamba mtu akichelewesha tarawih yuapata dhambi.
Lakini ninachozungumzia tufahamiane wapi ndio kuna tatizo. Ninachozungumza ni kwamba ikiwa ni kuchelewesha basi iwe Ramadhani mzima. Wazi. Mbona 20 za mwanzo ziswaliwe mwanzo, 10 la mwisho ndio mufanye takhsisi wa kuchelewesha? Hapa ndio ishkali yangu, basi sina mengine. Uniambie tu hili limethibiti 10 la mwisho kuchelewesha kwa dalili kadha na kadha na kadha. Sasa nikaambia usiniletee hadithi za qiyam za umum ukaniteremshia kwenye sala ya tarawih. Akasema huwa amekuja na mambo ya ajabu kabisa. Sasa nitatoa wapi hizo dalili wakati salatu tarawih haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili jina halikuwepo. Sasa dalili hizo zitatoka wapi? Kisha akafananisha hii kauli yangu na watu wa Maulidi. Akasema kwamba hii yanikumbusha watu wa Maulidi wakwambia tupatie dalili ya kuonesha Maulidi imekatazwa. Sasa nitatoa wapi wakati Maulidi haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa na tufute hilo jina la tarawih hulitaki. Qiyamu Ramadhan ilikuwa haiko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusitofautiane kwenye jina, manake hii jina lisilete ishkali, tulitoe hili jina. Hii qiyam huku kusimama Ramadhan ilikuweko wakati wa Mtume? Haya basi nageuza swali. Haya tuambie Mtume aliswali vipi 10 la mwisho na 20 za mwanzo Ramadhani yote? Mtume aliwaswalisha vipi maswahaba kwenye Ramadhani? Ipo wazi, naye ametaja hadithi, tulitaja hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 la mwisho, Abu Dharr asema tulifunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutuswalisha paka ilipobaki 7, akatuswalisha siku ya kwanza paka ikaenda thuluthi ya mwanzo ya usiku. Huu ni usiku wa ngapi? Wa 23, usiku wa 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha mwanzo usiku paka thuluthi ya mwanzo ya usiku ikaenda. Si haya yamekuja yapo wazi. Sasa kwa nini useme haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama hili jina sasa, kama ni jina tufute, hutaki hilo jina lifute, kwa sababu umesema ni majina wameleta tu maulama, na maulama hawaleti istilah isipokuwa bil istiqra' wa tatabbu'. Yani ni ajabu sana. Alafu ajabu hii yaifanya ni ajabu, ndio la ajabu zaidi. Kwani maulama wetu hivi waleta istilah min indi anfusihim bila istiqra' na tatabbu'? Ukisema huu msingi utaangusha mingi, Sheikh, utaangusha mingi, wacha nsiataje, lakini naweza kukuorodheshea mingi ambayo alafu baadaye itakuwa ni tatizo kwako. Maulama wametaja tarawih kwa istiqra na tatabbu kwamba ni swala inayoswaliwa Ramadhani. Sasa shida iko wapi? Kama hili jina ndio tatizo, basi swala ya Ramadhani iliswaliwa hivyo mnavyoswali nyinyi swala ya Ramadhani? Manake ukija hapo hiyo wataja hadithi za qiyamul layl, kisha wakwambia qiyamul layl na tarawih ni swala moja. Sasa maneno yangu nililouliza ndio yafanana na maneno hayo uliyosema ama yako? Kwa sababu hata wale watu, sasa nigeuze kidogo, tansamehe kidogo mwalimu wangu, hayo maneno ambayo wasema si ndio yale yale mfano wake ukiwaambia maulidi haifai, wakwambia mwatukataza kumswalia Mtume, ama sivyo? Wataja hadithi za kumswalia Mtume na fadla za kumswalia Mtume. Haujaambiwa masala ya kuswalia Mtume. Kumswalia Mtume watu wamswalie, lakini hii namna ndio pale pale. Na sisi hatujawaambia kuswali, japokuwa sijasema ni bid'a wala ni haram, najaribu tu kumuelewesha kwamba ukisema hivyo hata mimi pia hayo maneno naweza kuyageuza yakaeleweka hivyo hivyo. Kwa usitake kuridhisha watu ama kuwalazimisha watu wafahamu kile unachokisema hata kama si sahihi. Na la shaka wanaosikiza ni watu wafahamu na watu waelewa. Yatosha, mimi hata nisingezungumza tena. Lau mtu atasikiza yale maneno yake, asikize na yale niliyazungumza, labda mtu awe tu ameamua. Lakini kila munsif na kila moyo ambaye, kila mtu mwenye moyo wa kutaka kufahamu ukweli atafahamu hili jambo liko wazi.